Good evening watazamaji, na karibuni tena ili niendelee kuelimisha na kuwafahamisha habari ambazo zinaendelea kujiri hapa nchini Kenya. Na watazamaji, baada ya kipindi kirefu hatimaye ODM ambayo inaongozwa na Wanga pamoja na Oburu Oginga wameamua kuingia ground kule Kisumu County. Tunapozungumza sasa hivi tayari wanaendelea na ziara zao za kisiasa za Linda Ground kule Muhoroni. Lakini watazamaji wangu, mambo kwa ground ni tofauti sana. Mambo kwa ground yanaonyeshana kabisa ODM ilikufa na baba Raila Amolo Odinga. Kabla ziendelee kuwafahamisha zaidi watazamaji wangu kuhusiana na yale ambayo yamemkumba Wanga pamoja na viongozi wengine wa ODM katika ziara zao za Linda Ground kule Kisumu County Muhoroni, na waomba muweze kulike hii video na pia muweze kusubscribe hapa BM Daily Politics, ndiposa hizi habari zetu ziweze kuwa recommended kwa watazamaji wengi zaidi. Na mtazamaji, mambo yanazidi kuchemka ndani ya ODM, mambo yanazidi kuwa magumu kwa Oburu Oginga pamoja na Gladys Wanga kuongoza hiki chama cha ODM kama vile ambavyo kilikuwa kinaongozwa na baba Raila Amolo Odinga. Baada ya ODM kugawanyika, timu moja ikaenda na Oburu Oginga na timu nyingine ikaenda na Edwin Sifuna. Sasa hivi ODM inaonyeshana kabisa imeisha. Yale mapokezi ambayo yalikuwa yanapokelewa kule Kisumu, kwa mfano siku ya leo watazamaji wangu, tunatarajia kabisa hapa ni ngome kubwa ya baba Raila Amolo Odinga, lakini unaona hata wananchi hawana shughuli, hawawapokelei hao viongozi kina Gladys Wanga na wengine ambao wanaendelea kusupport broad based government. Hii broad based government watazamaji wangu inaendelea kuharibu hii ODM zaidi. Kama vile ambavyo nimekuwa nikiwaelezea watazamaji wangu, ni kama William Samoei Ruto ndiye alifaidika zaidi kwa hii broad based government kuliko vile ambavyo ilimsaidia baba Raila Amolo Odinga. Sasa hivi wanaendelea kufanya mazungumzo vile ambavyo watatengeneza serikali pale mwaka wa 2027, lakini kulingana na vile hali ilivyo watazamaji wangu, sioni kana kwamba hii ODM kweli itatengeneza coalition na William Samoei Ruto, kwa sababu zile demands, yale matakwa na nafasi ambazo ODM inazitaka, sidhani kana kwamba watapatiwa na William Samoei Ruto. Kitu cha kwanza, sasa hivi ODM imeshikilia msimamo wao ya kwamba wanataka 50% share ya the government that they will form with William Samoei Ruto pale mwaka wa 2027. Hii ina maana gani watazamaji wangu? Inamaanisha kama William Samoei Ruto atakuwa president, running mate atoke kwenye upande wa ODM. Hii ina maana ya kwamba nafasi ya Kithure Kindiki hapo imepotea kabisa, na kama nafasi ya Kithure Kindiki haiwezi ikapotea, basi sioni kama kuna coalition ama broad-based government ambayo itaendelea kati ya William Samoei Ruto na chama cha ODM. Nataka niwapatie fursa watazamaji wangu muweze kujionea vile ambavyo hali imekuwa siku ya leo kule Muhoroni, Kisumu County, ambako Gladys Wanga, Ruth Odinga na viongozi wengine wa ODM walikuwa wamefika katika ziara zao za ibada ya Jumapili ya leo, na baada ya hapo wakaingia ground ili kukutana na wananchi. Lakini pale ground, watazamaji wangu, hakuna dalili kabisa ya kwamba hapa kuna kura ambazo zitamsaidia William Samoei Ruto pale mwaka wa 2027 kutoka kule Luo Nyanza, ama kuna kura ambazo ODM inaweza kukalia chini na coalition na William Samoei Ruto ili waweze kuzitaka hizi nafasi na 50% share ya the government they will form with William Samoei Ruto in 2027 general elections. Kabla sijawekea hii video watazamaji wangu, ningependa kuwakumbusha tena mjiunge nami hapa BM Daily Politics kwa kusubscribe na pia muweze kulike, kushare na comment, ndiposa ujumbe ama hizi habari zetu ziweze kuwa recommended kwa watazamaji wengi zaidi.
Ya hapa leo ya kwamba chama cha ODM ni chama cha kitaifa, si chama cha Wajaluo ama Wakisii ama Waluhya ama wa Coast peke yao. Ni chama ya kila mahali hapa Kenya. Na pia kuna wale ambao wanafikiria kama kuna huyu jamaa ama yule mwingine ati amekasirika, ati chama imesambaratika huko mkoa wa Magharibi. Umetuhakikishia hapa ya kwamba chama imesimama. Na mimi nataka niseme ya kwamba kama mwenyekiti wa kitaifa tutasimama pamoja na wewe na viongozi wengine wa chama kutoka Magharibi, tusimamishe chama mkoa wa Magharibi, tusimamishe chama tupate viti vya chama chetu. Tutasimama pamoja. Na wana Nairobi pia wako hapa. Mimi nataka niseme ya kwamba Nairobi ni ODM. Na tusilegeze kamba hata kidogo. Tusimame na chama pale Nairobi. Na sisi pia kama viongozi wa kitaifa wa chama tutasimama na nyinyi. Chama isimame pale Nairobi. Na vile Governor Barasa amesema, sisi tunaingia katika mazungumzo.
Lakini ile jambo ambayo lazima ieleweke ni kwamba hatuwezi wachilia viti ambazo tuko nazo kama chama cha ODM. Tutashikilia hizo viti. Na mahali ambayo ni area ya ODM itabaki area ya ODM. Na tukiingia katika mazungumzo, tutaingia kama equal partners. Kwa sababu chama cha chungwa nimesema ndio chama kikubwa zaidi south of Sahara and north of Limpopo. Iko na kuna wanachungwa kutoka Vanga Kwale hadi Todonyang Turkana, kutoka Tana River hadi Busia border, kutoka Namanga hadi Nyatike Wuothorum. Kwa hivyo tukiingia katika mazungumzo tunaingia kama equal partners, na tutazungumza kama vile viti vyetu lazima tubaki navyo. Maneno ya devolution. Tutazungumzia maneno ya economic empowerment for our women and our young people. Tutazungumzia maneno ya human rights in this country. Tutazungumzia maneno yote economic justice. Tutazungumza tukielewa ya kwamba kila Mkenya ako na haki ya masomo, haki ya afya. Hiyo yote tutaweka juu ya meza. Lakini pia ile positions tutazungumza tukisema ni 50-50. Wale wakichukua nusu, ODM pia ni nusu. Wakichukua president, deputy ni ODM. Hivyo ndio tutazungumza tukielekea. Kosona ngojo thurwa. We will defend our party. But we also want to say this. We also want to say this clearly. We also want to say this clearly so that it is understood. The other day, tumeona ndugu yetu mkubwa ambaye pia amekuwa rais wa Kenya, Mheshimiwa Uhuru Kenyatta, amesema Wakenya walifanya makosa hii na makosa ile. Sawa tu. Mimi swali ambayo niko nayo, Mheshimiwa Uhuru, huyu President Ruto alikufanyanga makosa gani? Tueleze tu tuelewe. What is it that he did so wrong that you can never forgive him for? What is it? Sisi tulikuwa na wewe. Tumetembea tukangoje uongozi. Jothurwa nwarito. Nwarito pala. Pala miluongo ni pala mimiyo ji Kasarani cha. Nwarito ndi. Nwarito mwaneno min Omolo Kanyunja. Nwawacho ni to gima koro wach mar norem matin ni. Ok kar ulos gino mondo gini otimre nade? Olosre. Aduma wuon Owuor owacho ka ne giwacho ni wadhi wago Chebukati malo kuma ne Chebukati obete cha. Mondo gino okethre, mondo koro land Agwambo.
Na watazamaji, ODM imekuwa ikisisitiza ya kwamba wamechoka kukaa kwenye upande wa opposition na sasa ni wakati wao hata na wao watengeneze serikali, na ndio manake unaona bado hawajaweza kufanya maamuzi kuhusiana na uchaguzi ujao mwaka wa 2027 kama watakuwa kwenye upande wa the United Opposition ama wataungana na William Samoei Ruto. Na ni kipi ambacho kitawashinikiza wao kufanya kazi na William Samoei Ruto? Zile nafasi ambazo wanazisukuma watazipata, kwa sababu wanasema ya kwamba ODM ni chama kikubwa hapa nchini Kenya, na kwa hivyo kama kitafanya coalition na William Samoei Ruto ni lazima wapewe kipaumbele, waweze kupatiwa nafasi kubwa kwenye hiyo serikali ambayo itakuwa inatengenezwa. Lakini ODM imesahau ya kwamba sio jina tu ODM ndio itakuwa inakaa pale kwa meza, ni kura ndio zitakuwa zinaongea. Na pale ground, watazamaji wangu, kama vile ambavyo mmeweza kujionea, mambo yanazidi kuwa one term. Hapa ni ngome za baba za Raila Amolo Odinga, huku ndio Luo Nyanza, huku Kisumu County. Lakini unaona mambo tu yamepoa, wananchi wanaendelea na shughuli zao za kawaida, hakuna zile mbwembwe, hakuna zile shangwe ambazo baba Raila alikuwa anapokelewa wakati anaingia ground. Unajua watazamaji wangu, hii ODM nimewaelezea sasa hivi inaongoza tofauti na baba Raila Amolo Odinga. Hata kama baba alikuwa ndani ya serikali, alikuwa anafanya kazi na serikali, lakini hakuna siku hata moja kwenye uchaguzi aliwahi kuamua kufanya coalition. Yeye alikuwa anasimama kivyake na alikuwa anajiamini, na ni kwa sababu ya ile support ambayo alikuwa anaipata kwa wananchi. Sasa hii ODM ikifanya makosa ya kufanya coalition, hivyo ndio itakuwa imeisha. Nao wananchi wameshajua mahali ODM ya baba ilipo, sio pengine bali ni kwa Edwin Sifuna. Na komea hapo watazamaji, Lakini sijui mko na maoni gani kuhusiana na hii 50-50 share ambayo chama cha ODM inataka ili iweze kufanya coalition na William Samoei Ruto pale mwaka wa 2027. Je, unaona kweli William Samoei Ruto atakubali kupeana 50% share kwa ODM ndiposa waweze kufanya kazi kwa pamoja? Na kwa kweli hii Luo Nyanza iko na kura ambazo zinaweza kumsaidia William Samoei Ruto kushinda pale mwaka wa 2027 kuliko zile kura ambazo anaweza kuzipata pale Mlima Kenya. Niachie maoni yako hapo kwenye eneo la comment, mtazamaji wangu, na kabla sijatamatisha, ningependa kukumbusha tena kujiunga nami hapa BM Daily Politics kwa kusubscribe na pia uweze kulike, kushare na comment, ndiposa ujumbe uweze kuwa recommended kwa watazamaji wengi zaidi. Msiende mbali watazamaji, nitakuwa narejea hivi punde na mengi zaidi ya kuwafahamisha.